Na msikilizaji, sehemu ya 15 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7 tunaianza kama ifuatavyo. Riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi RichardMwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523, na hii ni sauti ya PascoTuliano. Moja kwa moja ni katika sehemu ya 15 ya riwaya hii. Sehemu ya 15 tunaianza katika barabara ya Mandela. Hakikisha unachomea vizuri, usiruhusu hewa hata kidogo kutoka. Shakromu alikuwa akimwambia kijana mchomeleaji aliyekuwa akifanya kazi ya kutengeneza kitu mfano wa tenki la mafuta, lakini likiwa na umbo la wastani. Ilikuwa usiku wa manane kazi hiyo ilipokuwa ikifanyika. Haikuwa kazi rahisi kwa jinsi ambavyo kijitenki hicho kilikuwa kikiendelea kusukwa. Okay, hapa vipi blaza? Aliuliza Shakrom. Hapo sawa. Sasa watapata akili. Lazima taifa litetemeke kwa hofu. Sauti ya Shailam ilikuwa ikijibu swali la Shakrom. Kazi iliendelea mpaka karibu alfajiri. Wakiwa mezani wanakunywa kahawa, mara ya gari moja ndogo iliingia. Shakrom aliacha meza na kuiliendea hiyo gari. Akafungua mlango na kukuta mwanamke aliyelazwa katika kiti cha nyuma. Akamtazama na kutikisa kichwa. Tajan, Amata yuko wapi? Akamuuliza. Tajan akafungua kitambaa kilichokuwa shingoni mwake, akachukua sigara na kuiwasha, akaipachika kinywani na kupiga pafu kama nne za nguvu. Kisha akamtazama Shakrum. Amata hayupo nyumbani kwake. Nimemchukua malaya wake huyo. Najua kwa vyovyote atamtafuta, ndipo tutakapomkamata naye kiurahisi. Akajibu. Okay, wazo zuri sana. Shakrum alimpongeza Tajan, akawaita walinzi na kuwaamuru wampeleke kwenye chumba maalum. Wakafanya hivyo. Kamanda Amata alitoka kwa upole wa hali ya juu katika ngome ile kwa kufuata ujio mrefu ambao hakujua hata ni wapi ulikoelekea. Alijua wazi kuwa kurudia njia aliyoingilia ni hatari kubwa, hivyo akaamua kutafuta njia nyingine kuweza kuwa huru njia ya jumba lile. Akiwa katika kupita-pita ndipo alipokutana na kitu kama kivuli kikitua nyuma yake mita kadhaa kutoka yeye alipo. Hisia zake zilimtuma hivyo, akaamua kugeuka ili akubaliane na hisia hizo. Kosa alipogeuka tu kabla hajakaa sawa, alijikuta akipata mateke mawili yaliyotua usoni mwake kwa mtindo wa round cake. Kamanda Amata ajitahidi kukwepa, ijapokuwa lilikuwa ni shambulizi la ghafla, lakini hakufanikiwa. Aliumba kidogo, lakini mara akawa sawa na kuangalia uelekeo wa adui yake ambaye sasa alimuona akijiviringa chini kwa ufundi mkubwa. Akajua kuwa adui yake si mtu wa mchezo hata kidogo, akajiweka sawa. Yule mtu akajiinua kwa kasi ya upepo, lakini kabla hajakaa wima alijikuta akipata pigo takatifu lililotoa kifuani pake na kumpotezea uelekeo. Amata baada ya kutoa shambulizi lile kwa mguu wake wa kulia alikanyaga ukuta na kujizungusha hewani. Alipotua chini, mikono yake iliyokuwa mikakamavu ilitua na kareti safi katika shingo ya adui yake na kumpeleka chini. Kamanda Amata alitulia wima akiwa amejipanga kwa shambulizi jingine, lakini hakumuona adui yake pale mbele yake. Kabla hajageuka kuangalia nyuma, alihisi akipigwa ngwala kutokea upande wa nyuma. Akaruka juu kwa sentimita kadhaa. Hakukosea kucheza na hisia zake katika kigiza kile kilichomfanya kila mmoja apambane na adui yake kwa tahadhari. Adui wa Amata alikuwa ni mjanja kupita maelezo. Alijizungusha na kupiga ngwala ya miguu miwili. Ule uliotangulia ulipita sentimita kadhaa kutoa sakafuni na Amata alikwepa kwa kuruka, lakini ule wa pili ulifuatia juu kidogo ya ule wa kwanza. Huu ulimpata sawia kabisa katika visigino vyake, na kutokana na kasi ya mguu ule, Amata alijikuta akikosa umakini. Hivyo kwa wakati huo akili yake ilifanya kazi haraka na kujirusha samasoti, lakini alisahau kuwa eneo hilo ulikuwa ni ujio mdogo ambao Haukuzidi mita 1.5 kwa upana. Kwa uamuzi wake huo akajikuta akijigonga kichwa ukutani, na kitendo hicho kilifanya kengele za tahadhari za siri katika jengo lile kupata uhai. Alipotua chini kama mzigo, taa kali ziliwaka katika ujia ule na hakuna aliyeweza kujivuta hata sentimita 10. Ndipo Amata kwa shida sana aliweza kumuona adui yake. Akagundua kuwa alikuwa akipambana na mwanamke wa Kihindi, Shasha. Alimtazama kwa shida huku akiona taswira inayofifia machoni pake. Akajitahidi kupambana na hali hiyo, lakini haikuwezekana hata kidogo. Alipoteza nuru kutokana na kupiga kichwa chake kwa nguvu ukutani. Kazi imekamilika bila kuitolea jasho kiongozi, Shekrum alikuwa akimwelezea Shailam huku usoni akionyesha furaha ya wazi kabisa isiyojificha. Kamanda Amata, yule malaya wa Kihindi na mwanamke wa Amata, wote tunao mikononi bila tabu. Ni sisi tu wa kutoa hukumu juu yao, nikiwa na maana kuwa siku hizi mbili tulizobaki nazo tuna uwezo wa kuitikisa dunia katika mhimili wake kupitia nchi hii nyonge na dhaifu. Aliendelea kuongea. Shailam alibaki ametumbua macho tu, kwani hakuamini anachoambiwa ya kuwa watu hao wote ambao walikuwa wanatishia juhudi zao sasa wapo mikononi mwao. Bado ilikuwa ni kama simulizi ya Alfulela Ulela. Shailan hakuamini kama Kamanda Amata wanaye kwa wakati huo. Shakrum, unalolisema lina ukweli au ndo sikukuu ya wajinga? Shailan aliuliza. Tangu lini na kutaniaga wakati wa kazi muhimu kama hii? Nimepewa ripoti kutoka yadi kubwa kule Bunju. Hawa jamaa wamejiingiza wenyewe katika mtego huo, na hivi sasa wapo katika chumba cha chini na pingu mbili mbili kila mmoja kuhakikisha hawatoroki. Shakrum alizidi kusisitiza. Oh, habari njema hizo. Basi kwa ujumla tumemaliza kazi yetu kwa urahisi ambao hatukutegemea. Haya, mpe taarifa balozi, tukutane pale yadi kubwa haraka iwezekanavyo. Shailan hakuweza kuificha furaha yake. Muda huo alituma faksi haraka kule Mombasa kwa mkubwa wao, naye aliwapongeza kwa hilo. Akaamuru watu hao wachinjwe mara moja na miili yao ihifadhiwe kwenye kaburi la siri ambalo limejengwa ndani ya yadi kubwa kupitia chumba maalum kilicho ndani na chini ya ardhi ile. Haikupita hata lisali moja, timu yote ya kikosi kazi cha Freedom Fighters pamoja na balozi wao hapa nchini Mr. Scollett walikuwa wamekusanyika katika chumba maalum pale yadi kuu maeneo ya Bunju. Tumepewa baraka zote za kuwakata vichwa hawa mabwana, na mi sioni haja ya kupoteza muda, kwani kama kutusumbua wametusumbua sana, hasa huyu Amata, na huyu nahitaji kumua kwa mkono wangu mwenyewe. Shailan aliongea kwa jazba mbele ya jopo lote hilo. Akatulia kidogo akimtazama mmoja baada ya mwingine, kisha akaendelea kusema, sasa hakuna po, tukipambazuka ni onyo la mwisho kwa serikali, kwani sasa tayari ni wakati mwafaka. Afunguliwe kaka yetu mpigania uhuru mwenzetu anayejua kile anachokifanya, Jegan Grashan, awe huru na kesho kutwa turudi naye nyumbani ambako atapokelewa kwa furaha. Akamalizia. Baada ya majadiliano machache, wote wakashuka kwa chombo maalumu mpaka chini ya ardhi ambako walifika kwenye chumba hicho cha siri, chumba kilichokuwa madhubuti, kwani mlango wake ulifungwa kwa namba maalumu ambazo ni mtu mmoja tu aliyezijua, Shakrum. Ahahaha. Lilikuwa ni cheko la Shailan, cheko la dharau ambalo lilifika moja kwa moja masikioni mwa Kamanda Amata aliyekuwa amelala chini na pingu mbili mkononi mwake. Alisikia kwa uzuri kila kizungumzwacho na watu hao, lakini jifanya bado hanafahamu, ili hali akijua hila zao. Shasha yeye alikuwa katulia tuli, hana la kufanya katika hilo, maana pingu zile zilikuwa zimeibana mikono yake na miguu yake kwa pamoja. Alikutana macho kwa macho na adui yake Skoleti aliyetumwa kwake kuja kuichukua roho yake tu baada ya serikali ya India kuchoshwa na malalamiko ya mataifa mbalimbali yaliyopelekea mengine kuwa na mgogoro wa kidiplomasia na taifa hilo. Skoleti alivuta hatua chache sana na akamfikia Shasha pale alipoketi, akamsukuma kwa mguu wake. Shasha akainua kichwa na kumtazama mtu huyo. Hivi wewe mwanamke, nchi yako imekutuma na kukuamini kuja kunichunguza mimi? Wewe unanijua mimi wewe? Wenzako wote walinifuatilia mpaka sasa hawajulikani walipo, na wewe leo ndio zamu yako ya kuwafuata.
Kifo chako hakitokuwa na mazishi wala maiti yako haitokuwa na mapambo yoyote. Nani aliyekuambia binadamu anaweza kufuata nyayo za simba bila kudhulika? Karibu sana katika himaya ya shetani, na sisi sote ni wafuasi wake watiifu. Skoleti aliongea kwa sauti yake nzito huku akimsukuma sukuma Shasha. Bila kutegemea, Skoleti alijikuta akitemewa mate usoni na mwanamke huyo jeuri aliyejiamini hata ndani ya pingu na minyororo ya watesi wake. Hata ukiniua mimi, bado wapo wanaokuja kukutafuta. Yupo ambaye atakutia mkononi na kuivunja shingo yako hata kama si mimi. Shetani mkubwa wewe, unapoteza maisha ya watu kwa kufadhili na kuhifadhi magaidi sehemu mbalimbali duniani, ili hali kule kwetu India unajifanya mwema kuwasaidia masikini na kuwajengea mashule na mahospitali ili kuilaghai serikali. Sasa umefika wakati msaada wako ni takataka mbele ya wanaokujua, na sasa kinachopangwa ni kutenganisha roho yako na mwili wako, ambao tungewapa ndege wa angani wafaidi nyama iliyojaa damu ya ibilisi ndani yako. Shasha hakumaliza kauli yake, kwani teke la nguvu lilitua ubavuni mwake na kumletea maumivu makali. Hajakaa sawa, teke jingine na jingine vikaongezeka. Kisha Skoleti akaenda kwa Shakrum na kumvua mkanda wa kijeshi uliofungwa kiunoni mwake. Vichapo kadhaa vilimwacha Shasha hoi hajitambui. Damu zilimtoka puani na kinywani. Hasira zilizotawala damu yake zilimfanya ajaribu kujitikisa, labda pingu zile zingemwachia huru amuoneshe kazi mzee huyu, lakini haikuwa hivyo. Alibaki aking'ata meno yake tu. Shakrum akamwendea Skoleti na kumvuta pembeni. Blaza, usifanye kazi ambayo bado muda wake, alimwambia. Tajan akaingia ndani ya chumba hicho akiwa na DV cam moja iliyofungwa juu ya miguu maalum ya chuma, akaiweka mbele yake na kuigeuzia kule alikoamata na Shasha. Shailan akajifunga kitambaa cheusi usoni mwake na kusimama mbele ya kamera ile, kisha akaanza kuongea, kutoa ujumbe wakati chombo kile kikinasa picha ile. Nusu saa baadaye walikuwa wamekamilisha zoezi lao. Waliamua wawachinje watu hao watatu siku iliyofuata, huku wakipiga picha nyingine ambazo zingekuwa ni salama ya mwisho kwa serikali kama wasingekubali kumfungulia ndugu yao, kaka yao, mpigania uhuru mwenzao Jegan Grashan. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 15 ya riwaya hii iitwayo Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 16 tufahamu mwendelezo wa riwaya hii, ni kipi ambacho kiliendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.